Ameyasema hayo Mbuzini, wilaya ya Magharibi A, katika ufunguzi wa hospitali ya wilaya ikiwa ni shamra shamra ya maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Amesema endapo wafanyakazi hao watapatiwa elimu itasaidia kutoa huduma zilizobora zaidi katika hospitali za wilaya zilizojengwa pamoja na kuangalia mambo muhimu yanayohitajika ili kurahisisha upatikanaji wa huduma bora za afya.
Na leo tunaizindua hii ya Mbuzini kwa hospitali ya wilaya ya Magharibi A. Nimeambiwa ziko jumla hospitali za wilaya zote za Unguja na Pemba, ziko hospitali 10 na zote hizi zimejengwa namna hii, zinalingana majengo. Sasa hiyo ndio hatua moja ya mapinduzi, kwa maana halisi ya mapinduzi ni kubadilisha na kuleta maendeleo.
Aidha, Dr. Shein amewasisitiza wakuu wa taasisi kuacha kuwazuia wafanyakazi kwenda kusoma, kwani wataposoma wataongeza ujuzi kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia iliyopo.
Na saa zangu kwa Wizara ya Afya, ikiwezekana hata kwa serikali, kwamba suala la kuwafundisha watumishi, la kuwafundisha wafanyakazi wa fani mbalimbali katika sekta ya afya ni suala muhimu sana. Marehemu Mzee Karume na serikali yake ya awamu ya kwanza walichukulia hatua mwezi wa kwanza baada ya mapinduzi kuwapeleka vijana wa ASP nchi za nje kusoma.
Waziri wa Afya Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui amesema kufunguliwa kwa hospitali hiyo kutasaidia wananchi wa shehia ya Mbuzini na shehia jirani kupata matibabu tofauti. Kaimu Katibu Mkuu na Mkurugenzi Mkuu Wizara ya Afya Dr. Amour Suleiman amesema hospitali hiyo inatoa huduma zote ikiwemo vipimo, upasuaji, huduma nyingine na hadi sasa zaidi ya wagonjwa 323,000 wameanza kutibiwa.
Eneo la pili ni huduma za kliniki ya mama na mtoto, yaani reproductive, maternal, neonatal and child health. Eneo hili linatoa huduma za chanjo mbalimbali, ushauri nasaha, uzazi wa mpango pamoja na upimaji na ufuatiliaji wa mama wajawazito na watoto.
Hospitali ya wilaya Mbuzini ni miongoni mwa hospitali zilizojengwa kutoa huduma kwa wananchi, ikiwa ni juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kusogeza huduma bora za matibabu kwa wananchi. Mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.